Unajua Zungu, kiukweli yani sijui hata nianzie wapi, kwa sababu kuhusiana na swala la dadako ananikosea sana. Dadako anafanya kitu ambacho nilikuwa sikitegemei Zungu. Dadako sio kunikataa mimi Zungu,
Hem, subiri kwanza. Yaani dadangu mimi amekukataa wewe.
ndio iko hivyo Zungu, na amenikataa kata kata, anitaki.
Yaani mwanangu mimi nimekuchukua huku mtaani, nimekupeleka nyumbani, maskani umuone mchumba afu yeye amekukataa.
Alafu sasa cha ajabu ananishinikiza mimi nije nijifanye kwako kwamba yeye amekubali, umeelewa? Ananiambia eti nikamwambie kaka, mimi nimekubali, ila mimi sijakubali, mimi niko na mtu wangu, sijui Mudi, sijui vitu gani gani.
Lile dogo chizi eh? Limerogwa lile dogo. Sasa sikia mwanangu. Mimi kama kaka sasa natumia mamlaka kama kaka. Wewe ndio utamuoa mdogo wangu.
Sasa yule dada yako atakuja kupishana na gari la mshahara, umeelewa? Dada yako ananikataa mtu na hela zangu, mtu najielewa. Alafu Zungu unanijua vizuri, umeelewa? Dada yako ananikataa mimi, anapiga fuko la hela teke, anamtaka sijui Mudi, sijui vitu gani. Sasa sikiliza, unajua Zungu umeongea kitu cha maana sana. Kama unanikubali mimi Mnyamwezi, maneno kidogo, pesa mingi.
Pesa nyingi.
Shika Zungu, ishi humu kwanza, sawa? Alafu mimi nachokitaka Zungu, kazungumze na dada yako vizuri, sawa? Zungumza naye, mwelekeze, mwambie haja ya moyo wangu mimi ni yeye. Zungu, mimi nikimpata yule dada yako sipotezi muda, naoa Zungu, umeelewa? Sasa
Mwanangu wewe ondoa shaka. Dada yangu umemuoa. Dada yangu umemuoa, ondoa shaka. Pigia mstari.
kwa hiyo sio na maneno mengi, au si?
Pigia mstari na umeona kama ulivyo wewe hauna maneno mengi. Yaani maneno kidogo, vitendo na pesa inaongea.
Hayo ndo maneno sasa Zungu. Sasa anakaa anajidanganya danganya nao wachimba chumvi huko, sijui akina Mudi, sijui Mudi, sijui vitu gani. Ananiambia oh, sijui nampenda sana mpenzi wangu na nini.
Sasa sikia. Kama wewe ulivyokuwa hauna maneno mengi, vitendo vinaongea, acha vitendo viongee. Chili mwanangu.
Haina noma Zungu. Huyu ndo mwana, sio mwana Hamisi.
Sabini, wewe unajua sana eh? Una kamdomo mdomo. Unajifanya unajua sana kuongea. Unahisi labda mimi sina akili. Mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Wewe.
Kwa hiyo wewe unaniona mimi labda chizi au kwa sababu labda navuta vuta sigara nini unaniona mimi yaani unanichukulia labda mimi muuni, sipendi maisha mazuri au siyajui maisha mazuri. Au unahisi labda mimi sipendi maisha yako. Asa mbona nimemleta Mnyamwezi afu umemjibu maneno ya ovyo? Eh? Mbona nimemleta Mnyamwezi afu umemjibu maneno ya ovyo? Asa nikwambie namleta tena ule Mnyamwezi. Namleta tena? Ole wako mjibu tena maneno yako ya ovyo ovyo. Nimemaliza.
Lakini kaka, kwa nini unapenda kunipangia maisha yangu? Mimi nina haki ya kumpenda mtu nitakaye. Kwa nini unapenda kunichagulia mimi mtu?
Wewe uelewe. Utakubali kubali. Oya, utakubali ukubali. Na kuuliza utolewa naye au utolewa naye?
Naye.
Zungu, nimekuita hapa, kuna vitu lazima tuviweke sawa, havijakaa sawa kwako wewe na mdogo wako.
Kwa sababu naona kabisa vitu unavyovifanya ni tofauti na maadili ya Kitanzania yanayotaka, hasa kipindi hiki ambacho tunacho. Huwezi kumpangia mdogo wako mtu wa kumuoa hali ya kuwa yeye yuko tayari mtu aliyomchagua. Mudi keshamchagua, lakini wewe tayari umeshaanza kukana, kuanza kuleta watu, mnaenda kuleta vitisho, mdogo wako ana raha tena viti ambazo hazieleweki. Hii haijakaa sawa. Mdogo wako ana haki ya kumchagua mwanaume anayetaka na si kupangiwa. Mambo anayotaka kuyaleta hayo ni mambo ya kizamani, sio sasa hivi. Tumebadilika, karne zimebadilika. Zungu mdogo wangu, hebu badilika basi. Mbona kila siku nataka na kila siku nasema Zungu, hebu badilika, maisha unayokwenda nayo sio. Kwani hivi unachokifanya unahisi wewe unafanya sahihi?
Naomba nikukumbushe hili swala kaka. Mimi nakaa mtaani. Asilimia kubwa ya maisha yangu mimi yako mtaani, street. Yaani mtaa huu wote mimi naujua sana. Naujua kupita maelezo tena naujua kuzidi hata unavyofahamu wewe. Tena kuliko hata unavyofikiria wewe. Kwa hiyo ninaposema kwamba Mudi hawezi kumuoa mdogo wangu, ina maana nimefanya uchunguzi, najua kwamba Mudi hawezi kumuoa mdogo wangu. Na yule Mnyamwezi niliyemleta ndio mtu ambaye anaweza kumuoa mdogo wangu, kwa sababu najua mdogo wangu atapata furaha, atakula vizuri, atalala vizuri, atapata amani, atapata mapenzi ya dhati.
Mimi narudia tena, naomba tusikosane, naomba familia iweke kwenye usawa. Mdogo wako ana haki ya kuchagua anayemtaka, wala hatakiwi kupangiwa na wewe Zungu. Mimi ninachoomba kitu kimoja, achana na hayo mambo, muache mdogo wako achague anayemtaka, kwa sababu yeye ndio pendekezo lake na ndio yeye aliyomchagua kwenye maisha yake. Lakini masuala ya kutaka kumlazimisha kumletea mtu ambaye yeye hamfahamu hata tabia, hii kitu unataka kumharibu akili mtoto. Hivi nikuulize swali moja Zungu, ikitokea mtoto akaona anabanwa kwenye haya maisha akaamua kujiua, wewe unadhani utakuwa kwenye mazingira gani?
Au kwa sababu mimi navuta sigara, eh? Kwa sababu mimi yaani mnanichukulia kama muuni kwamba sielewi maisha mazuri, sielewi jema na baya, sielewi mwanaume gani sahihi kwa mdogo wangu. Nachokiongea blaza, nimefikiria, sijalala tu nikaamka nikaja kuongea hili swala, sijakurupuka. Nimefikiria, nimefanya uchunguzi, nimejua kwamba Mudi hawezi kumuoa mdogo wangu. Sasa nachosema hivi, Mudi hawezi kumuoa mdogo wangu. Yule Mnyamwezi nilimleta ndo atamuoa mdogo wangu.
Humu ndani naona kama vile sasa unaona mimi ninavyokuacha kama mdogo wangu, kwa kuwa una haki na hii nyumba ni ya familia, basi unachukua maamuzi unayotaka. Kumbuka kwamba mimi ni mkubwa kwako na unatakiwa unitii maamuzi ambayo mimi nitachukua. Maamuzi ninayochukua mimi sasa hivi, sitaki umlete huyo mtu hapa, muache dada yako achukue maamuzi ambayo yeye atayapanga, kwa sababu yeye ndo mpendaji, yeye ndo mwenye maamuzi. Huwezi kumletea mtu ambaye, usituletee mambo ya kizamani. Zungu unataka kuyaleta hayo ni mambo ya kizamani ya kumpangia mtu.
Blaza, mimi neno naliongea ni moja, aolewi na Mudi. Tutaona itakavyokuwa.
Nachokiona sasa ni kupandwa akili na huyu mtu. Zungu anataka kutupanda akili humu ndani. Yeah. Kuna siku naanza kuiona huyu atakuja kuanza kudai mali za familia, au kwa kuwa tunaishi kwenye hii nyumba ya urithi. Ameanza kunipanda kichwani, ananikosea adabu, anamkosea mdogo wake adabu, lakini bado anataka kutuzoea. Sasa nasema hivi, mimi ndo mwenye maamuzi na hawezi kunishinda Zungu, bado mdogo wangu huyu, sitakiwi kumuogopa. Kwa nini namuogopa?
Kipenzi, naomba niimbie basi.
Ah. Unapenda kuimbiwa sasa.
Unajua wewe ndio msanii wangu.
Kweli? Okay.
Nikisoma naona zigizaga, naona tu tunapita sielewi.
Nimeshakwambiaga kwamba tuisheni, sio mashule shule, acha, mimi nataka tuishi wote.
Hautoniacha. Maana nyie mna tabia moja, mkishaacha kusoma ndio mnaanza, oh, mimi nataka mwanamke aliosoma ni nini?
Nasikuacha. Ama mimi siwezi kufanya hivyo, afu mimi nina malengo na wewe, au ni
Kabisa sio kunijaji kama vilaza vyenye nazi. I say ni mwenzako fire kabisa, nimependa vibaya.
Yaani unajua kuimba sana.
Kweli au unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Yaani
Unafanya nikawa maskani kwa. Niwahi kufika hapa ili tuonane tu na wewe. Jinsi gani unanifariji ndio nawe ni jinsi gani yani unaonyesha upendo, yani sitegemee siku ukaniacha nyumbani nitaumia.
Hata mimi muda mwingine mwalimu hata akiwa anafundisha yeye anakuwaza wewe.
Ah, kweli eti baba? Ah. Wewe mzee, vipi wewe binti?
Kwa mwanangu, endelea na mitikasi yako. Watu wa nje achana nao.
Kipenzi, yaani hicho kitoto tunasema nacho, yaani kimbea hatari, kazi tu kuchukua umbea umbea na kupeleka kwa watu.
Yaani sio mbea tu, ni mnafiki pia. Yaani sio hata yukoje, yaani tuishi ni mnafiki, homo mnafiki, yaani mnafiki tu.
Ah. Kumbe ni tabia yake. Nyie niacheni mimi nitajua nini ninachofanya. Wewe mzee. Kesho na mtu nipo tu. Naona kisha kwa kimavi hapo. Kila mtu angalie chimbo lake basi. Mimi nazama hivi hapo, sisi tunazama hivi.
Mbona?
Barida basi.
Nakubali.
Yeah.
Katini.
Vipi? Nini? Nini shida? Au ndo umeshakuja tena na umbea wako?
Yaani kakatini, afadhali hata nilivyokukuta. Na ubuyu tena ukamwone mdogo wako ni jumba bovu. Yaani anashikwa na wanaume nginja nginja.
Nilijua tu, nilijua lazima utakuwa umekuja na umbea. Yaani wewe mtoto jamani, wewe mtoto mbona mbea sana? Eh? Yaani wewe ni mbea sijawahi kuona kwenye hii dunia. Yaani wewe ni mbea kizazi chako chote. Mpaka kuku mnaowafuga pale kwenu ni wambea. Wewe umemwona Judy kweli?
Ni mdogo wako Judy. Kwani mimi uniamini? Uniamini? Yaani mimi umbe wangu super. Wewe twende ukamwone mdogo wako unachelewa.
Sawa. Unajua nyewe familia yenu kazi yake ni kufitinisha tu familia za watu zigombane, umuone mtafaruku, wewe na mama yako wote ni wambea, wadogo zako wambea, wajomba zako wambea, yaani familia mmekaa kiumbea umbea tu kisha kubimbi kisha kubimbi. Sasa sikiliza, hii familia achana nayo. Sitaki taarifa zako za umbea umbea.
Kaka unaongea sana. Twende ukamwone mdogo wako.
Una uhakika umemwona ni yeye Judy?
Kaka ni yeye yupo na rafiki yake. Twende ukamwone.
Yuko wapi? Eh?
Walikuwa wamekaa hapa.
Unaona mambo ya walikuwa. Mimi nimekuambia kabisa wewe mtoto wewe una matatizo wewe. Nikwambia nikikuta ni habari zako za umbea umbea. Usilete umbea umbea wako kwenye familia yangu. Umeelewa? Wewe lengo lako nishalijua. Hapo wewe nilikuona. Yaani wewe lengo lako nilishalijua tangia mwanzo. Wewe lengo lako mimi nigombane na mdogo wangu, nimpige yule mdogo wangu nimpasue taya, ndio iwe furaha kwako, si ndio? Sasa sikiliza, mimi sio chizi, mimi sio taila. Umeelewa? Tafuta watu wengine wako unawaambia huo umbea, sio mimi. Sawa? Takuja nikupasue siku moja wewe. Umeelewa? Usinione mimi chizi, usinione mimi taila na akili zangu timamu. Haya, huyo nionyeshe Judy yuko wapi?
Mimi sio mbea, nakwambia hivi walikuwa wamekaa hapa. Mimi nikapita hivi nikawaona yule mkaka akamwambia wewe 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 mtoto. Hapo akanifukuza. Toka toka, sasa mimi nimefanya nini? Walikuwa wamekaa hapo bwana. Ah.
Yaani akina hata aibu mkione. Yaani mtoto umekosa akili, umekosa mwili, umekosa kila kitu kwenye maisha yako. Yaani upo tu yani kama hivi, kwa nini ukuitwa sikujua labda? Acha kuingilia familia za watu, mtoto wewe utakuja kusikia. Oya wewe.